Na bwanake mamako?
Bwanake mamangu ndo amemrape.
Amerepu mtoto?
Amerepu nani? Mtoto mgani huyu mwenye hapa?
Nini likufanyikia mama?
Nilirepiwa.
Ulirepiwa na nani?
Na Eli.
Eh?
Na Eli.
Eh?
Eli.
Edu?
Eli.
Eli. Huyo Eli ako wapi?
Ako huko Isili.
Sasa mtoto kama huyu mdogo akirepiwa, uko na miaka ngapi mami?
Mimi niko na 2.
Eh? Eh?
Niko na 9.
So alirepiwa na alienda jela ama ni polisi tu?
Alipelekwa jela akakaa, sister yake ako USA akakuja akamtoa.
Oh, alikaa jela kidogo akasisaki wa USA akuja akamtoa.
So it's a royal family.
Juu ya pesa.
Hizi ndio cases, hizi ndio shida tunapitia hapa kwa mtaa as responders.
Mm.
Mtoto ako na sponsor kupitia hiyo mambo na mtoto amelipiwa kila kitu, mtoto amekaa kwa nyumba, hata kuna hata mtihani hajafanya.
Kwa nini?
Na kila kitu amelipiwa.
Kila kitu.
Aendi shule?
Mtoto aendi shule.
Hebu tueleze, eleza story yako, what happened?
Mimi mamangu nikimkujia anasema mimi si mtoto wake. Ananitupa kwa barabara, amenishika, amenichapa. Hata huyu Lavena anakuaga shahidi. Kila mchana nampikianga mamangu chakula, namuoshea vyombo, anasema chakula haina chumvi. Nikimpelekea chakula anasema mimi sitaki chakula. Amenipiga juzi, hata karibu ameniangusha kwa stairs, amenikelea, amenitandika mpaka nimeanza kulia, akisema hiyo hiyo sio machozi yako wanaharamu, peleka kwa babako. Nimeanza kulia, anasema mimi hata ukilia mimi hadi hata huwezi nistua juu hata nimeona machozi ya watu wengi. Ni kama madhimu ananiambia hivi sasa mimi sasa nikikufa kaniambia in fact kama niko na watoto sita zaidi yako mimi hakuna kitu na mimi hakuna kitu unanitishia. Nikisema mama ananiambia hivyo akasema wewe hakuna shida wewe ishienda kwa babako. Mimi mpaka sasa ndo nikaondoka jana usiku akanichapa ndo nikaenda mimi ndo nikaenda huko police station.
So wewe ndio mama yake mzazi?
Mimi nimemlea ni shosho yake. Muulize ni nini namsababisha nimemkataa.
Wewe mbona umemkataa? Nani alimzaa? Makumzaa ni nani?
Mimi si mama yake, mwambie kuonyesha mama yake ni nani.
Huyu ni nani huyu?
Ni mamangu.
Mama yako mzazi?
Acha huyu. Lavenda, sina mfanyanga Mungu kila kitu, kazi kila kitu, nikitoka shule nafanyanga.
And Laventa. Habari yako?
Ananipiganga
Kwa hivyo haujui mtoto wako? Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Helen Kimathi.
Huh?
Helen.
Helen.
Sisi yangu mimi siitwa Helen.
Oh, unaitwa nani? Si ndio ni namba?
Amina.
Kitambulisho ati Amina. Amina amekuwa Muislamu
Naitwa Amina. Unaona huyu mtoto?
Ah.
Ila mwambie akupeleke kwa baba yake kuja nishingi na
Mwambie
So, huyu ni sister, hebu njoo. Huyu ni sister yako? Wewe mama, hebu ongea na huyu. Ongea tu, simu iko na kelele.
Mam. Wewe mam, nini mbaya wewe? Nini?
Wewe mam. Mbona unasema msichana sio wake? Huyu ni mama yako huyu anaongea?
Ndio.
Mbona anasema huyu si msichana mtoto wake?
Mimi hata sielewi.
Hata wewe uelewi? Wewe mama, unafaa ushikwe sasa. Mpaka watoto waendi shule. Unafaa ushikwe. Kazi yako ni kukula miraa na kuvuta sigara, hii inaitwa Oris. Kisha unakuja kwa nyumba ushughulikie watoto. Eh? Ulitoka kwa nyumba yako lini? Mami, alitoka kwa nyumba lini? Jana. Mam, acha kudanganya mtoto.
Asubuhi sijakuleta sambusa. Saa ngapi? Ilikuwa saa ngapi?
Hiyo ni ulimletea lakini hukulala kwa nyumba. Au kulala kwa nyumba. Huyu unamjua? Njoo hapa. Huyu unamjua? Mam, huyu unamjua? Hujui huyu? Uko sure hujui? Tukifanya DNA haitatokea positive wewe na yeye? Dada, hebu hata angalia sura inafanana.
Sura isifanye umchukie mtoto.
Mam, umjui huyu? Tuambie tu ukweli.
Ni mtoto wako.
Nataka uniambie hivi, unamjua au umjui? Umesema umjui. Msichana nimempata kwa njia, anasema amefukuzwa nyumbani.
Ah. Na mkampata kumpeleka wapi?
Ndio maana nataka nimlete kwako.
Ulimpata kumpeleka wapi?
Nimempata kwa njia, niko na yeye hapa kwa njia.
Jana.
Eh?
Ulimpata jana.
Leo ndio nimempata.
Si ako na baba?
Eh?
Mwenye alimlea. Si ako na baba yake?
So aenda kwa baba yake?
Si akupeleke huko mahali baba yake anaishi.
So ndio mama yake mzazi?
Si mimi nimemlea, ni shosho yake. Muulize ni nini namsababisha nimemkataa.
Wewe mbona umemkataa? Nani alimzaa?
Mimi shingi na yeye.
Mama kumzaa ni nani?
Mimi si mama yake, mwambie kuonyesha mama yake ni nani.
Huyu ni nani huyu?
Ni mamangu.
Mama yako mzazi.
Hata huyu Lavenda, sinamfanyanga Mungu kila kitu, kazi kila kitu, nikitoka shule nafanyanga.
And Lavenda.
Ananipiganga.
Habari yako? Mimi naitwa Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Huyu mtoto amefukuzwa na mama yake. Halo, habari yako mama?
Mimi sijamfukuza, mimi sikaangi na yeye.
Huyo unayeongea na yeye ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Huyu mtoto ambaye umemfukuza mdogo akirepiwa au wawe kwa street.
Mimi nimemfukuza, mimi sikaangi na yeye, anaishi na shosho yake.
Ulimpiga na ukambebea kisu, ni ukweli ama ni uongo?
Mimi siishingi na yeye, mimi hata simjui.
Kwa hivyo haujui mtoto wako?
Siishingi na yeye, Mtoto wangu.
nani huyu?
Naitwa Helen Kima.
Huh?
Helen.
Helen.
Siishingi, mimi siitwi Helen.
Oh, unaitwa nani? Si ndio ni namba?
Amina.
Kitambulisho ati Amina. Amina amekuwa Muislamu
ndio Unaona huyu mtoto?
Ah.
Mimi mwambie akupeleke kwa baba yake kuja naishingi na
So, hebu ongea na huyu. Huyu ni jirani yako huyu.
Mimi jirani yangu nani huyo?
Lavenda.
Eh? Madam. We ndugu, huyu ni sister, hebu njoo. Huyu ni sister yako. We mama, hebu ongea na huyu. Ongea tu, simu iko na kelele.
Mam. We mam, nini mbaya wewe? Nini naendelea kwani?
Baba nikuulize aje?
Eh.
Nani huyo mtu anakuja naye kutoka kwa nyumba? We ni ndugu yake. Akikuja hapo kwa nyumba akilala nani atamfukuza?
Lavenda, si unakuwa wakati Mungu akinipiga.
Wewe unaona kama ni mzuri. Kama juzi nilikuwa natafuta.
We, nataka kuuliza hivi. We mam, mbona unasema msichana sio wake? Huyu ni mama yako huyu anaongea?
Ndio.
Mbona anasema huyu si msichana mtoto wake?
Mimi hata sielewi.
Hata wewe huelewi? We mama.
Naam.
Hivi ndio unaruka mtoto wako, msichana wako mdogo anaenda kwa street anaweza repiwa?
Mimi msichana sijamfukuza na sishingi na yeye.
Umesema sio wako na wewe ndio mwenye kumzaa ama sio wewe mwenye kumzaa?
Mimi nimemzaa, mwambie akupeleke kwa baba yake akuonyeshe mama yake.
Nani amemzaa? Ndugu. Huyo ndiye mamake mwenye kumzaa?
Ndio.
We hebu mwambie mbona anaruka mtoto ya ataruka sister yako?
Wewe mama, mbona unaongea hivyo?
Sasa baba nikuulize aje? Ila mtoto anaenda akanitia mimi maskari akatuma mpaka tatizo. Unaona ile kitu alikuwa ameenda kuongea, unaona kama ni kitu kizuri. Baba hiyo ni vizuri, wewe unaona kama ni vizuri?
We mama, unafaa ushikwe sasa. Mpaka watoto waendi shule. Unafaa ushikwe. Kazi yako ni kukula miraa na kuvuta sigara hii inaitwa Oris. Kisha unakuja kwa nyumba ushughulikie watoto. Niko hapa kuhakikisha kwamba tumekuchukulia hatua. Ndio maana niko hapa. Wewe uko wapi?
Kama huyu si mtoto wake akuje hapa aseme.
Kuja.
Tukupatie dakika ngapi?
Tupatie 5 minutes na kama.
5 minutes. Sawa, tunakutegea hapa 5 minutes.
Ako wapi? Hapa nje.
Njoo saa hii.
Sabrina usistangu mdogo.
Hebu tueleze sasa nini imefanyika haswa?
Sabrina usistangu mdogo ameripiwa na bwanake mamangu.
Amerepiwa na bwanake mamako?
Bwanake mamangu ndo amemrepu.
Amerepu mtoto?
Amerepu nani? Mtoto mgani huyu mwenye hapa?
Alirepiwa lini?
Kitambo hata kesi iliisha.
Kesi iliishaje?
Kesi iliishaje?
Mamangu mimi ameenda kwa koti
amekaa ndani sana.
Akaachiliwaje?
Si bwana kina bwana walikuwa na pesa.
Wako na pesa?
Sister
baba. Hizi ndio sikia vitu tunapitia sister yako.
Sawa. So huyo mtoto au watoto wanatesa. We ndugu, unajua huyu ni mama yako kweli, mama mzazi?
Ilikufanyikia mama?
Nini ulifanyiwa? Nataka unieleze nini ulifanyika?
Hebu elezea huyu anko.
Kuja hapo nieleze kwa sauti, sitaki sura yako ionekane.
Hakuna mtu mwenye atakuuliza.
Nini ilikufanyikia mama?
Nilirepiwa.
Ulirepiwa na nani?
Na Eli.
Eh?
Na Eli.
Eh?
Eli.
Edu?
Eli.
Eli. Huyo Eli ako wapi?
Ako huko Isili.
Ako Isili?
Eh.
Alirepiwa na alienda jela ama ni polisi tu?
Alipelekwa jela akakaa, sister yake akuyusia akakuja akamtoa.
Oh, alikaa jela kidogo akasisaki wa USA akuja akamtoa.
Juu ya pesa.
Hizi ndio cases, hizi ndio shida tunapitia hapa kwa mtaa as responders.
Nasema sasa Mtoto ako na sponsor kupitia hiyo mambo na mtoto amelipiwa kila kitu, mtoto amekaa kwa nyumba, hata kuna hata mtihani hajafanya.
Kwa nini?
Na kila kitu amelipiwa.
Kila kitu.
Aendi shule?
Mtoto aendi shule.
Mama, unasoma?
Mami, unaenda shule?
Unasoma wapi?
Hauendi shule, umefukuzwa? Eh. Mbona uko kwa nyumba hujaenda shule?
Ulienda shule lini?
Mambo pesa school fees.
Eh? Eh?
Mambo pesa school fees.
Umeambiwa pesa ya school fees. Nani analipa?
Hmm?
Nani analipa school fees?
Mamangu.
Mamako na alipi? Ndugu, unaelewa hii vitu watoto wenu wanapitia?
Sielewi.
Huyu hata juu amepata na mama yake juzi. Si useme kweli dad.
Wewe ulikuwa street.
Kweli msaidike. Ni hapa sasa ni kujiongea usaidike. Hapa ni kujiongea.
Ulikuwa wapi?
Hata mimi nilikuwa kwa street tu.
Wewe ulikuwa kwa street. Hata umerudi tu home.
Eh, ndio nimekuja sasa home na nashangaa nashindwa.
Oh, yaani hata unaona street ilikuwa better kuliko hapa.
Hata nimechanganyikiwa sasa.
Protect hawa.
Na mjengo anafanya kazi yake.
Hmm?
Eh.
Protect hawa watu hii. These are your sisters. Wewe ndio sasa elder brother.
Yeah.
Umesikia mamako amesema nini? Hawatambui.
Toka jana.
Atoka jana hajarudi. So anaendanga tu anasurura anarudi wakati anajisikia.
Nasikia alienda jana. Sabrina, mama alienda lini?
Alienda jana. So mama anaenda anaacha watoto.
This is the first time we are hearing of this case. I personally have not heard of this case. The case that I've heard of is this one. Hii ya Husna ndio nimeitwa. Ya huyu na hata nashangaa kuisikia saa hii. But these are the challenges that we are having on a day to day.
Sasa mtoto kama huyu mdogo akirepiwa, huyu sistako ni kweli anachapwa na mamako?
Mm.
Anachapwa kwa nini?
Mm.
Ama wewe hujui?
Sijui.
Huyu ni mdogo hawezi jua. So kwa hivyo umepitia mateso sana kwa hii nyumba. Na wewe ndugu umeona hiyo tangu rudi kutoka kwa street ama hata ndio unashtuka saa hii?
Mimi kusema ukweli, toka nikuja hapa naona huyu sister yangu na mama yangu waelewani. Sijui ni nini mbaya.
Na wewe mnaelewana na mamako?
Na mimi tunaelewana.
Anampenda sana hata kuliko mimi. Naambia hata kuna shida, hata ukimpenda tupende sisi wote. Mungu anasema mimi niko na wazimu ni yani amesema nimetafuta mbegu ya kuzaa na nikaona ni babako mjinga hajasoma.
Kwa hivyo shida ni babaka ako na shida naye. Na huyu ni brother yako, umezaliwa na yeye, ni ile baba ndio different. Ndugu, wewe unapenda sister yako?
Yep. Sana.
Hata ulifurahia umepata sister yako.
Hata mwenyewe anajua nampenda, muulize.
Na si umprotect kutoka kwa mamako.
Si ndio? Ndio na Yeah.
Sasa ndio umejua story. We received a complaint from huyu ni CHP.
No.
No, huyu ni community First responder
I'm a first responder. to SGBV and GBV.
Yeah, first responder from maneno ya GBV. Huyo msichana alifukuzwa na mama jana. Mama akamchapa akambebea kisu na amekuwa akimdhulumu, anampiga. Kisha nikasema lazima turespond tujue shida iko wapi. Na kweli tumefika hii familia kuna shida, wanahitaji usaidizi. Huyu mtoto mdogo anasema aliwahi repiwa na stepfather. Na kwa sababu stepfather watu hao wako majuu, hiyo kesi ikapotelea vile ilipotelea, ambao tunafaa tufuatilie tujue kama alipata haki. Na ni mtoto mdogo miaka 9 sasa hivi. Huyu naye anateseka, anafaa kwenda shule, ana support. Umefika class gani?
Grade 8.
Grade 8. Sasa hata hakuna shule unaenda saa hii.
Kwanza Tuesday.
So the two of you mnahitaji mpelekwe kwa home. Mahali mtakuwa secure.
Mungu asikubali uende.
Kwa nini?
Ajili ako na
Ataenda.
Ni yeye ndiye atakubali mtoto abaki peke yake akiteseka.
Kumwacha ateseke.
Nyinyi wote wawili lazima tuwa rescue.
Leo hajakula.
Mtoto kama huyu haja kula, mtoto anatetemeka.
Kutoka jana hajakuja.
Mami utakula.
Utakula mama?
Ukiwa na mimi uko safe, sawa?
Sawa.
You are safe with me. Sasa mama. Eh? Utakula ile chakula mzuri yenye.
Geoffrey bana, unafanya kazi nzuri.
Asante.
Kutoka Nairobi hata kufika Mathare leo. Eh? Nani? Wewe, shujaa wenyewe.
Tuzimia simu. Simama.
Habari yako mama? Simama kwanza wewe tulia. Unaenda wapi? Eh? Mimi naitwa Geoffrey Mosiria. Eh. Na tuko hapa kwa ubaya. Unaweza pata pia uko na shida zako. Kila mtu ako na shida, lakini umeoga, umevaa vizuri sana. Si umeng'ara vizuri? Huyu ni mtoto wako pia huyu? Mdogo. Naona wewe ni mama unapenda watoto wako. Lakini huyu mtoto huyu. Huyu ni mtoto wako huyu.
Unamjua?
Eh? Ulitoka kwa nyumba yako lini? Mami, alitoka kwa nyumba lini? Jana.
Mam, acha kudanganya mtoto.
Asubuhi sijakuleta sambusa. Saa ngapi? Ilikuwa saa ngapi?
Hiyo ni ulimletea lakini hukulala kwa nyumba. Au kulala kwa nyumba. Huyu unamjua? Njoo hapa dada. Usimjua? Mam, huyu unamjua?
Mjui mama.
Mam, hujui huyu? Uko sure hujui? Tukifanya DNA haitatokea positive wewe na yeye? Dada. Hebu hata angalia sura inafanana.
Sura isifanye umchukie mtoto.
Mam, umjui huyu? Tuambie tu ukweli.
Ni mtoto wako.
Nataka uniambie hivi, unamjua au umjui? Umesema umjui. Ndugu yake ako wapi? Kabuda ako wapi? Huyo mwingine umtaki?
Anaishi na babake.
Let me ask you, huyu mtoto aliwahi repiwa? Aliwahi repiwa? Si ndio? Nataka akae hivi kwanza. Si ndio mam?
Alikuwa anajaribu kurepiwa.
Hiyo kesi iliisha aje?
Wao watu walitoa pesa.
Walitoa pesa?
Walitoa pesa wakanunua, wakamtoa huyo mtu mwenye alikuwa amemshikisha.
Hakuwekwa ndani, hakufika jela.
Hata niko na kesi namba.
Walipeana pesa? Ulitafuta usaidizi kwa serikali? Kama walipeana pesa?
Nilienda kwa upande wa nini huko kwa ofisi ya watoto sikupata usaidizi.
Kesi namba ni gani?
Kesi namba niko
na. Ngoja kidogo ndugu. Nataka tuandamane na wewe hadi kwa station. Hiyo ingine watatuelezea hapo.
John Saga.
Hatuendi John Saga saa hii.
Kesi ya huyu mtoto iko John Saga.
John Saga. Nataka tuelekee kwa police station. Iko hapa karibu. Alafu tuone vile hawa watoto watasaidika. Sasa so tuandamane na wewe. Wacha ingia kwa gari, wacha ingia kwa gari.
Pia sisi tumezaa sawa. Na pia sisi ni single mothers na tunapitia mengi, lakini kwa kuwa wewe unapitia yenye unapitia yenye hatujui ni gani, inafika mahali mpaka unakana mtoto, hiyo ni tabia mbovu.
Unakataa mtoto wako, your own daughter.
Unafaa kudeal na serikali. Because this is child negligence. This is child negligence.
Unakataa mtoto wako, your own daughter.
Mtoto mwenyewe anasema hajakula.
Mimi sishingi na yeye, anaishi kwa baba yake.
We, alafu anasema huyu mtoto hakurepiwa na kisha ana confirm baada amerepiwa kesi kwa John Saga. Mama, wewe una protect mpaka rapist.
Imagine protecting the perpetrators ambapo sisi usiku na mchana
You protect even criminals.
Mtu anabaka mtoto wako na unasimama unasema.
Alafu wao wanasema ati wao walikuwa na pesa. Ati hakubaka mtu wako, mtoto wako. Huyu mtoto hata yeye hayuko safe kwa mikono yako. Hata huyu mwenye umebeba yuko safe, atarepiwa pia.
Unasikia alirepiwa na stepfather. You allow a man to stay with you and rape your child.
Ni mama yupi anafukuza mtoto wake?
Ni baba huyu umebeba ndiye alirepu mtoto. Ni baba huyu amebeba.
So baba huyu akarepu huyu si jusi wake. Ati huyu ako na babake kwao ni matajiri, huyu ateseke.
Unakosea kama mwanamke, you are ashamed.
Huyo mama is a problem. Wewe unaambia mtoto afunge mdomo.
Ataongea. Wacha ongea.
Tena hadi hiyo siku sistangu alikuwa amelala, huyo Eli akamwingilia kwa nyumba akamrepu.
Huyo Eli anaitwa nani? Eli nani?
Namjua mimi hadi sura yake na kila siku Mimi simjui lakini nikutana naye kwa barabara.
Eli nani? Madam anaitwa Eli nani?
Huyo Eli?
Huyo Eli ako wapi?
Ako wapi? Wapi? Ako wapi? Ndio nauliza ako wapi?
Wewe tunaenda na yeye kwa jela saa hii. Unadhulumu watoto mama. Tuende kwa station. Tuingie kwa gari, mfungulie ingia hapa.
Tuongee,
Mmeinterrogate hiyo mama.